Leo hii vipi tena unayatumia?
Kondoo wanapoyumbishwa hawajui waingie zizi gani watakaa.
Mchungaji alichokuwa anakifanya kwa upande wangu mimi naona alikuwa anafanya kitu sahihi kabisa.
Bana, mchungaji ni nani? Mchungaji nani?
IPM.
Basi wewe ni mchungaji wako.
Sio mchungaji wangu.
Wewe ni mchungaji wako. Mimi ukiniambia IPM mchungaji ujue unanishangaza sana.
Hapana.
Unamwona ule Mwamposa? Mimi namfagilia na namkubali nikiwa kama mganga kwanza kusema namkubali Mwamposa. Hata kama ni mganga mwenzetu, mimi namkubali. Unajua kwa nini Mwamposa anazidi kuwa tajiri? Mwamposa ana bla bla, anaongea kwenye njia, atoke kwenye njia. Wewe unataka useme mimi mchungaji, mara umesema kafara, mara fala wewe, mara mwanaume utakazwa, mara shoga wewe. Sasa watu wakuelewe ni mchungaji au mchungadinyo?
Na bwana mmoja hivi alikuwa akitoa elimu za kutosha sana huko mtandaoni. Ilifikia kipindi mpaka akaitisha kikao cha wanaume. Hapa namzungumzia mchungaji mmoja ambaye anaenda kwa jina la IPM. Aliweza kutrendi sana, lakini ghafla tu ni kama upepo umekatika, umeme umekata, hatumuoni tena, vile vikao vya wanaume vimeshakwisha. Sasa tukaona tukufuate dokta, utuambie nini ambacho kimeweza kupelekea, kwa sababu wewe unajua mambo mengi, siri nyingi za ndani unazifahamu. Nini ambacho kimeweza kupelekea mpaka IPM akapotea ghafla kama hivyo?
Unajua katika maisha ukiwamezesha watu siasa nyingi bila vitendo, uongo unadumu.
Uongo haudumu kabisa.
Sasa na uongo si huwa unapotea kama upepo. Mimi nitakuja kila siku unimezeshe maneno, unipi nyenzo. Sasa mimi nitakusikiliza, utanipata mara ya kwanza kwa maneno yako matamu. Lakini sasa hayo maneno yanatakiwa yawe na vitendo. Yaani unawazungumzia watu maneno tu. Sasa kama ni maneno, si bora mtu akasikilize kaswida. Sasa maneno matupu ya nini? Takiwa maneno na nyenzo. Ukiona hivyo watu washachoka na maneno, wanataka nyenzo. Labda ajitafute upya aje na nyenzo au aje na vitendo, anaweza akawakusanya watu. Watu wanapenda vitu vizuri.
Kwa nataka kunihakikishia kwamba IPM yale maneno tuliokuwa tunazungumza zilikuwa ni siasa tu.
Sasa ngoja nikuulize. Wewe unapoenda kuhubiriwa na unalishwa neno, kama lile neno halina matunda, unaweza ukakaa kuendelea na lile neno?
Alikuwa anatoa elimu, alikuwa anatuambia vijana kwamba utajiri unahitaji mtu ambaye ana roho mbaya. Utajiri haumhitaji mtu ambaye ni mlaini mlaini. Alikuwa anatoa zile za ndani kabisa, na kuna kipindi uliweza kusema kwamba unamkubali kwa sababu yeye ameshaweza kutoa zile za ndani kabisa.
Wewe unahisi mchungaji kama mchungaji ile sehemu ni mahali pake kusema hayo mambo?
Yeye amechagua kutufungulia.
Nijibu wewe, wewe unaona ni sawa?
Kwa imani sio sawa, lakini kiuhalisia ni sawa.
Yule ni nani?
Yule ni mchungaji.
Sawa. Na katika kanuni za uchungaji tunatakiwa tufundishe nini?
Kufundisha neno la Mungu.
Yule ni mganga?
Hapana, sio mganga.
Ni nani?
Ni mchungaji. Dokta, umekuwa ukiongea siku zote kwamba waganga na wachungaji hawako tofauti. Leo vipi tena?
Sasa unapokuwa kwenye ubezi wa kurubuni kwa njia ya Mungu, simama kwa njia ya Mungu. Usiingize maji ya vuguvugu na maji ya baridi. Sasa watu wanashindwa kukuelewa. Imani ni bayana ya vitu visivyoonekana, na katika kitabu kinasema usiwe vuguvugu, ukiwa moto njoo moto, ukiwa baridi njoo baridi. Yule ilitakiwa akae sehemu moja, kama mganga tumjue ni mganga, kama ni mchungaji ni mchungaji. Sasa kondoo wanayumbishwa, watakaa?
Dokta, umeanza kuleta maneno ambayo siku zote umekuwa ukiyakataa. Kwa mujibu wako wewe mwenyewe ulisema hayo maneno yamekuja ili kuweza kututawala sisi. Leo hii vipi tena unayatumia?
Kondoo wanapoyumbishwa hawajui waingie zizi gani watakaa.
Mchungaji alichokuwa anakifanya kwa upande wangu mimi naona alikuwa anafanya kitu sahihi kabisa.
Bana, mchungaji ni nani? Mchungaji nani?
IPM.
Basi wewe ni mchungaji wako.
Sio mchungaji wangu.
Wewe ni mchungaji wako. Mimi ukiniambia IPM mchungaji ujue unanishangaza sana.
Hapana.
Mimi ninaweza nikasema yule ni mhamasishaji wa dini. Kwenye uchungaji hayupo, hajafika leki. Wachungaji tunawajua. Nikwambie, hata kama ana mapungufu yake, Mwamposa ni mchungaji. Nikwambie kwa nini? Ana confidence zote za uchungaji. Ana birotas za uchungaji. Ana mikrotorojoti za uchungaji. Unajua kwa nini? Hata kama ana mapungufu yake, ana makando kando yake, hayaonyeshi madhabahuni. Kwa sababu Biblia inasema usiwe vuguvugu, kama moto uwe moto.
Hivyo vitu tumevikataa hayo mambo.
Kwa maana kondoo wataangamia kwa upumbavu wao.
Dokta, tumeyakataa hayo mambo.
Kwa maana nisikilize, kwa maana kondoo wanapokuwa wanayumbishwa huwa hawaelewi washike wapi. Na ndio maana Mwamposa mwacheni azidi kuwa tajiri, kwa sababu Mwamposa leo hii unamwona ule Mwamposa, mimi namfagilia na ninamkubali nikiwa kama mganga kwanza kusema namkubali Mwamposa, hata kama ni mganga mwenzetu, mimi namkubali. Unajua kwa nini Mwamposa anazidi kuwa tajiri? Mwamposa hana bla bla, anaongea kwenye njia, atoke kwenye njia. Wewe unataka useme mimi mchungaji, mara umesema kafara, mara fala wewe, mara mwanaume utakazwa, mara shoga wewe. Sasa watu wakuelewe ni mchungaji au mchungadinyo? Kuna mchungaji na mchungadinyo. Sasa mimi naomba nisiingie sana, ila sasa unajua kuna vitu vingine unaweza kuta unahisi unapatia, kumbe unayumbisha watu. Afu wale watu unaowayumbisha ndio inakuwa hivyo.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba sababu kuu ambayo imemfanya aweze kupotea ni ule uongo ambao alikuwa anauzungumza, watu sasa wameshauchoka ule uongo wake.
Bana, mimi kiukweli nashindwa kuongea hivi vitu vya dunia. Ni vitu vikubwa sana na ni vitu ambavyo tukiingia ndani tutakuwa kama tunawasema watu, lakini ukweli lazima usemwe. Mimi bwana, mtu achane na huyo, mimi huyo mimi si anishughulishi kwanza, simfuatiliagi kwanza. Mtu ongee vitu vya msingi
Kwa uchache kidogo, fungua hizo kodi.
kwamba
Mbona amepotea?
amepotea. Sasa unaweza kila kitu kina wakati, labda amepotea vipi sijaelewa. Mimi simfuatiliki kweli, amepotea jana? Asikiki kwenye mitandao kabisa.
Kabisa kabisa.
Sasa ukiona hivyo maneno yake labda maneno yake yame expire, aje na maneno mapya.
Yame expire tena? Msema kweli maneno yake yame expire.
Sasa kama kila siku ni vile vile, watu si wanachoka? Hata sisi waganga leo mara umefundisha dawa hii ya malaria, leo unakuja unafundisha dawa labda ya uzazi. Sasa yeye kila siku ni misemi ile ile, labda watu wanachoka, huwezi jua. Sasa labda sijui, au labda anajipanga whatever, labda anajipanga, huwezi jua. Si unajua kila mtu ana plani zake.
Dokta, mimi nakuomba nikurudishe nyuma kidogo. Kuna swali moja nataka nikuulize. Wewe siku zote umekuwa ni mtu ambaye unayakataa maneno ya wahenga, lakini pia unayakataa maneno ya kwenye Biblia. Kwenye moja ya kauli zako ambazo umekuwa ukizungumza, kwa sababu mimi tunavyoongea hapa huwa kuna vitu najifunza, ulisema kwamba hivi vitu vimeletwa, Bible imeletwa ili kuweza kututawala sisi ambao hatuna nguvu, na hizi ni siri ambazo ulisema utazitoa kule kwenye Genius Hood. Sasa kwa nini leo umetumia tena maneno yale yale ambayo ulikuwa unayakataa mwanzo, kwamba ulizungumzia kuhusu IPM, umemzungumzia hapa, umetumia maneno kwenye Bible, mstari nimeusahau.
Kwamba sasa sikiliza, yani vitabu vyote hivi unaviona kila siku nakwambia ni vya kibiashara. Hayo maneno tunaweza tukatumia kama tunavyosoma misali au tunavyosoma hisabati. Yaani mimi hakuna neno la kwenye kitabu cha dini chochote utanishtua, kwa sababu vingi ninajua ni marekebisho na ni haki kutumia, sio dhambi kutumia. Ile ni misemo kufikisha ujumbe. Yaani ni kama maneno mengine ya kienga ambayo yapo, unaweza ukayatumia kwa wasioelewa na wakayaitikia. Kwa hiyo hilo ni jambo la kawaida tu, hakuna dhambi kutumia hayo maneno.
Kwa unataka kuniambia ulitumia neno ili kuweza kufikisha ujumbe.
Sikufikisha ujumbe. Unajua ujumbe lazima ufikishe na kwa watu ambao wanajua misemo, na hiyo misemo wengine wanaijua, kwa ujumbe wanaipata, na ni misemo inayosemwa kila siku.
Umezungumza kwamba hivyo ni vitabu vya kibiashara, na sisi tumeishi toka tukiwa wadogo mpaka sasa hivi tunaamini tukisoma Biblia tutaenda mbinguni. Sasa tufungulie kodi hapo, ni kivipi hivyo ni vitabu vya kibiashara?
Vitabu sasa vimefanyiwa marekebisho ili kucontrol mambo, rafiki yangu, ndio shida.
Hapo kwenye biashara hapo sijakuelewa vizuri.
Sasa dini zote sasa hivi si biashara. Kwani hujui bosi, unataka tuongee mara ngapi? Yaani unapokuja kunioji, njoo nioji kwa vitu fakti vingine. Hivyo vitu kila siku nasema, huyo wachungaji wote wako kwenye biashara, mashehe wote wako kwenye biashara. Hakuna mtakatifu hata mmoja. Wala hata sikudanganya, hata kama mtu anajaza kama sisimizi. Hakuna mtakatifu hata mmoja. Wale wote ni wafanyabiashara, wanatafuta hela. Asikudanganye mtu hata mmoja.
Sasa hapo hapo kuna swali naliongezea. Umezungumzia kwamba hivyo vitabu ni vya kibiashara. Je, mtu kama anahitaji kwenda mbinguni afanyaje? Na je, wewe kama wewe Dr. Tazgenius, the King of Medicine, unaamini uwepo wa mbinguni? Maana kuna baadhi ya watu wanaamini ya kwamba wenyewe wakifa basi habari ndio imeishia hapo hapo. Kwako wewe unaamini nini?
Yaani ya maswali bwana hayo. Mimi naamini nafsi kuelea hewani.
Fafanua kidogo, umejibu kiufupi sana.
Hainaga ufafanuzi hiyo, nafsi kuelea hewani. Yaani unavyokufa ile nafsi inaelea hewani kama nafsi zingine zinasubiri kiama. Kiama kipo kweli.
Kipo kweli?
Lakini huko mbinguni sasa sijui ulienda kwa staili gani. Achana na stori za vitabu hizo.
Sasa kama kiama kipo na maana na mbinguni kupo.
Sasa hiyo mbingu uliiona?
Dokta,
Mbingu uliiona?
kiama ulikiona?
Kiama. Na mimi nakuuliza wewe, mbingu uliiona?
Mimi mbingu sijaiona, wewe kiama ulikiona?
Unajua maana ya kiama?
Sifahamu.
Maana ya kiama ni uteketezi wa katika mwili kuwa katika roho. Sasa kama unajua kiama, labda kiama sijui parapanda Italia, watu watakusanyika. Ndio maana Biblia, vitabu vya dini hizi, Qur'ani zinawapotosha sana. Hamuelewi maana ya marekebisho. Unajua maana ya kiama?
Sifahamu kabisa.
Nafsi yako huu ni udongo, unavyokufa nafsi inaelea, ila haiwezi kurudi katika mavumbi ya uhalisia wa mtu, na inaelewa kila kitu kinavyoendelea, kwa maana kuna dunia ambayo wewe utaishi ukiwa kama nafsi ya kuelea. Kwa hiyo kiama kitakuja pale ambako wewe nafsi yako napo itakuja kule kuishi, napo itakuja kupotea. Huko ndio itaenda kwenye hatua nyingine. Labda nikueleweshe kama ulikuwa hujui. Hii huwezi kuambia watu wa dini wakaelewa, mpaka watu waliosoma sana na watu wenye akili sana. Watu wajinga wajinga tu wa kuaminishwa ujinga hawezi wakaelewa ninachokisema. Na kunielewa mimi mpaka uwe na akili sana.
Sasa Dr. Tazgenius, hayo madini, hizo taarifa wewe unazitoa wapi? Maana ni mpya kabisa, sijawahi kuziona mahali popote.
Sasa na ukizileta, kwa sababu watu washaaminishwa na tayari washalishwa matango poli kwa ajili ya kuongozwa, hawawezi wakaelewa. Bali wewe ukikaa na mimi muda mchache au unavyoongea utanielewa. Ila ukiwa umeshikwa akili huwezi kunielewa, unaweza ukaona kama nacheza, ila lazima uelewe. Na ukweli ndio huo niliousema.
Bwana, mimi niseme ya kwamba tuishie hapo. Huyo alikuwa ni Dr. Tazgenius, the King of Medicine. Ameweza kuzungumza vitu vingi sana kwa siku ya leo. Sisi timu nzima ya Bongo 9, Rich Media pamoja na G24 hatuna la ziada mpaka wakati mwingine kwenye mambo kama haya.